Mtoto akamuheshimu mkubwa na mkubwa akamuonea huruma mtoto. Kiongozi akamuonea huruma anayemuongoza na raia naye akamuonea huruma yule kiongozi wake kutokana na ugumu na ukubwa wa majukumu ya kiongozi wake. Tukiishi hivi, dunia itakuwa ni sehemu au ni mahala pazuri pa kuishi. Kwa hiyo katika ndugu katika imani, huruma katika Uislamu ni takwa la kisheria. Ukisoma hadithi nyingi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, unaona Mtume anasema irhamu man fil ardi yarhamukum man fis samai, waoneni huruma wale waliopo katika ardhi, viumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala waliopo hapa ardhini. Yarhamukum man fis samai, atakuoneni huruma Allah Subhanahu wa Ta'ala. Famin al-ahsan, katika wema ambao mimi na wewe tunatakiwa tuwe nao, basi ni kuhakikisha kuwa tunaona tunafanyiana huruma baina ya sisi kwa sisi viumbe, lakini na kuhakikisha pia tunamwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala kaannaka tarahu, kama vile ambavyo unamuona. Leo hii dunia yetu hii, kukosa huruma, watu kuoneana huruma, kukosa watu kuwa na mapenzi, imefikia hatua tunaishi kama wanyama au kama samaki baharini. Kwa maana aliyekuwa mkubwa, samaki aliyekuwa mkubwa anaweza akammeza mdogo wakati wowote mahala popote, hana wa kumuuliza. Lakini mnyama aliyekuwa mwenye nguvu, mwenye mbavu, anaweza akamshambulia mnyama mdogo pasina kujali kwamba huyu swala anayemshambulia kwamba hana hatia yoyote, hana hatia, lakini kwa nini nifanye hivi? Anafanya lile analoliweza tu, kwa sababu kwamba baina yao hakuna kuoneana huruma. Lakini sisi kama wanadamu tunatakiwa tuwe na huruma. Tukiona na huruma, hautaweza kushuhudia mauaji yakiendelea, hautaweza kuona fitna ambazo zinasambazwa pengine baina ya mtu na mtu, taasisi kwa taasisi, kikundi kwa kikundi, fitna ambayo inapelekea mtu kuweza kukosa kazi, fitna ambayo inapelekea mtu kuweza kushushwa thamani yake katika jamii. Kama tunawishi kwamba watu kila mmoja akamheshimu mwenzie, akamuonea mwenzie huruma, haya hayawezi kupatikana. Lakini mafuhumu al-mukhalafa, kinyume chake ni kwamba tukikosa huruma, basi tutaona mauaji, tutashuhudia fitna zikisambaa, tutashuhudia watu baina ya sisi kwa sisi kuweza kuwekeana chuki, kuweza kuwekeana vifundo vya chuki, kiasi kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakutuelekeza hivyo. Irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Tena hadithi hii imekuja haikutaja kwamba mtu huyu awe ni kariba gani wa aina gani, hapana. Waoneni huruma waliopo ardhini, viumbe vya Allah subhanahu wa ta'ala. Yarhamukum man fis samai, atakuoneni huruma Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Imepokewa katika mafuhumu ya hadithi kuwa siku moja, bainama rajulun yamshi fi tariq, kwamba kuna mtu mmoja, kijana mmoja, yeye alikuwa anatembea barabarani, lakini ipo riwaya nyingine kwamba alikuwa anatembea, ilikuwa ni majangwani, barabarani, lakini sehemu ni jangwa, jua likawa kali, likawa linamchoma. Lakini wakati alipokuwa anatembea, ikawa mtu huyu shtadda alaihi al-atashu, kimemshika kiu kikali, fawajada bi'ran fanazala fiha fashariba, akaona kisima, kisima ambacho kilikuwa ni kirefu mno, kisima kilikuwa ni kirefu. Fanazala, akateremka mtu yule na kuhakikisha kwa jitahidi kuweza kuyafikia maji, maji akayapata. Fashariba, mtu huyu akanywa maji, alhamdulillah. Thumma kharaja, kisha akatoka. Faidha Kalbun yalhath, akitamaki ghafla tu anamwona mbwa, mnyama huyo mbwa akiwa naye ametahayuri, ametaharuki kutokana na hali mbaya ya kiu, kilikuwa naye kinamkabili kiu kikali mno, ulimi ameutoa, japokuwa katika asili yake mbwa ni mara nyingi akikimbia kwa muda mrefu huwa anatoa ulimi, lakini tunaambiwa kumbe kutoa ulimi nje kwake unapelekea na yeye kuwa anahitaji maji, kuwa na kiu kwa wakati ule. Basi mbwa yule akawa ametoa ulimi nje, yule bwana akaona tu kwamba kwa sura hii, lakini sio kutoa ulimi nje tu, amefika akamuona yule mbwa pale, akawa kuna pale pembeni mwa kisima kile watu wamechota maji, maana mchanga umeloana loana, akawa yule mbwa anaramba ule mchanga na kutafuna ili tu kuweza kupata rutuba katika koo lake, ili huenda akapata rutuba katika koo lake na kile kiu kikakatika. Kijana yule akaona hapana, huyu anahitaji msaada hivi sasa. Alichokifanya, akateremka tena chini ya kile kisima. Alipoteremka katika kile kisima, akatafuta namna ya kuyachukua maji na kutoka nayo juu kuweza kuja kumpatia kiumbe yule wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akamnywesha maji, walillahi alhamdu. Alivyokunywa maji yale kiumbe yule, fashakara, akashukuru kwa namna ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyojua yeye kama kiumbe yule ameshukuru, amemshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kupata msaada kwa kunywa yale maji. Basi faghafara lahu, kijana yule ikawa ni sababu ya yeye kusamehewa madhambi yake. Ndugu zangu katika imani, ikiwa mnyama huyu ambaye kimsingi tunatakiwa tuweze kuishi naye kwa tahadhari, kwa sababu katika najisi ambazo zinamfanya mtu asiwe tahara basi ni yule mnyama mbwa. Lakini kama utakuwa umemlea vizuri, umekaa naye kwa utaratibu mzuri, umeishi naye katika misingi iliyokuwa barabara, haikatazwi kuishi naye. Kwa hiyo ikiwa kama kijana huyu amepata msamaha, amepata sharafu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kupitia mbwa ambaye aliyekuwa amempa maji, fakaifa ibn Adama, basi itakuwaje kwa mwanadamu wewe ukamuonea huruma mwanadamu mwenzako? Mwanadamu mwenzako ukamwonea huruma kwa kuweza kumpatia chakula kama alikuwa amekosa chakula, kwa kuweza kumpatia ushauri endapo kama alikuwa amevurugwa. Maana pengine mtu anaweza akawa na kila kitu, lakini likampata jambo ambalo jambo hilo likawa kwake ni tatizo, akaja kwako akakusimulia, basi ukamshauri, ndugu yangu, kutokana na hali hii naona pita njia moja mbili tatu, inawezekana tatizo hili likatanzuka. Mtu hata ana shida ya hela na jambo lile akafatisha, ala kulli hali kwamba akawa amefanikiwa, walilahi alhamdu, jambo likawa. Kwa hiyo itakuwa ni ujira mkubwa sana umepata mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Vipi ambavyo wewe ambaye utakayemsaidia mtoto yatima? Mtoto huyu baba yake alikuwa na wazazi wake wawili, lakini maal asaf wazazi wale aidha wametangulia mbele ya haki wote wawili au mmoja, lakini mtoto huyu kuna ndoto zake anatakiwa azitimize za kimasomo, naye aweze kukua katika maadili mazuri. Wewe ukawa kama jirani yake, ukawa kama mtu tu mdau, umefanya jitihada gani za kuweza kunusuru kizazi hiki kisipotee, akaja akawa chokora? Irhamu man fil ardhi yarhamukum man fis samaa. Kijana huyu alikuwa na baba yake, alikuwa anamtafutia mavazi, alikuwa anamtafutia chakula, anampa pesa za matibabu, lakini leo hii inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, baba yake amefariki dunia, na wewe upo kwa yale aliyokuwa anayafanya, huwezi kuyatekeleza kwa 100%, hata robo, hata theluthi, hata kidogo tu, umefanya fanyaje? Allah mtukufu anasema Muhammadur Rasulullah, Muhammad ni mtume wa Allah, walladhina ma'ahu ashiddau 'ala al-kuffari ruhamau bainahum. Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, walladhina ma'ahu, na ama wale wote ambao walio pamoja na Muhammad, ashiddau 'ala al-kuffari, Wanakuwa ni wakali mno kwa wale watu ambao wanaopinga sheria, taratibu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ruhamau bainahum, wao kwa wao ni wenye kuoneana huruma. Vipi leo hii unakwenda una familia, wewe familia ndo baba wa familia, unatakiwa uweze kuhudumia moja mbili tatu. Maal asaf unaamua kuitelekeza familia ile na kukimbilia katika mji mwingine, na ukafika huko pengine ukatafuta tena mke ukaoa, au pengine ukatafuta vimada ukaishi nao. Lakini ala kulli hali kwamba kule nyumbani kwako kuna watoto, kuna mke, kuna wategemezi au pengine wadogo zako au mama yako pengine yuko pale, umeacha haya. Hivi utakuwaje? Utakuwa na majibu gani mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwenda kumjibu? Ipo riwaya nyingine ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasimulia, anasema kuwa kulikuwa na mwanamama mmoja. Mwanamama huyu ambaye alikuwa amemfuga mnyama paka. Mnyama amemfuga, yauma min al-ayyam, mmoja kati ya masiku, mama yule akaamua kumfanyia ukatili tu. Paka yule akaenda akamfungia ndani kwake, hakushughulika naye kumpa maji wala kumpa chakula, lakini pia alishindwa hata kumfanyia ihsani ya kumfungulia ili akajitafutie riziki huko mwenyewe. Yote haya yalimshinda. Mnyama yule akahangaika na kiu, akahangaika na njaa na kifungo kile alichofungwa mule, akalia kwa na kiasi cha kulia, lakini ikafikia hatua sasa akafariki. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema mama yule alipata makosa makubwa sana kutokana na kuto kumfanyia wema wa kumpa chakula wala maji mnyama wake, lakini pia kuto kumfanyia wema wa kumfungulia. Yani angeshindwa kupata hivyo ambavyo anatakiwa avitoe, lakini basi alitakiwa amfungulie mnyama yule ili kuona kwamba kwa namna gani anajitafutia riziki. Haya yote aliyashindwa. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Basi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kuwa amepata makosa si kwamba kumpelekea yeye kwenda katika moto wa Jahannam. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Oneni huruma waliopo ardhini, atakuoneni huruma Allah tabaraka wa taala. Ya jamaatul khair, ikiwa kama mtu amepata makosa kama haya na anakwenda kuingia katika moto wa Jahannam, kisa tu cha kuto kumfanyia ihsani mnyama paka, kumfungia ndani, kuto kumpa maji, kuto kumpa chakula, inakuwaje wewe ambaye unaishi na mfanyakazi wako hapo, mfanyakazi wa ndani, naye ni binadamu, anahitaji muda wa kupumzika, anahitaji muda naye afanye ibada, anahitaji muda naye mambo kadha wa kadha anayafanya ya kibinadamu. Lakini maal asaf, kisa tu kwamba wewe umekubaliana naye kwamba mwisho wa mwezi nitakuwa nakupa chochote kitu, basi pale alipo sasa